Is one of the nodal agency to produce gender statistics. So since 2018 we are supporting OCGS to improve the production of gender statistics.
Mkurugenzi idara ya takwimu za jamii katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Bi Khadija Khamis Hamadi amesema iwapo kila mmoja atakuwa na uelewa wa masuala hayo, ni rahisi kutambua matatizo na mahitaji yaliyopo kwenye taasisi na jamii.
Tuzitumie sana hizi training tulizopata hapa. Nafikiri hata ile infographics tumeona pale namna ya kuweka data zetu kwa njia nyingine. Maliza mafunzo, lakini haya mafunzo yawe endelevu kama alivyosema mtakwimu, kuna kazi mbili. Kazi moja ni kuandika ripoti ambayo mtatutumia na sisi huku. Nafikiri hiyo kazi tayari tulishawahi kufanya. Nafikiri wengi wao kwa training ile walituma ripoti. Lakini kazi iliyoongezeka ni kwenda kufanya training. Na ndo
Mkufunzi wa mafunzo Bwana Suleiman Mboita amesema serikali imeona umuhimu wa kuwajengea uwezo watendaji ili waweze kujua njia zitakazotumika kupata uhalisia wa takwimu za jinsia.
Baada ya kuwajengea uwezo huu kama ambavyo umeniona nilipokuwa nikifundisha, tathmini yangu ni kwamba kwanza watu wamefunguka macho, kwa sababu hawa ni watafiti ambao walibobea katika eneo lao na walikuwa hawaoni upande wa pili kwamba nako unaweza ukawa na mchango. Kwa hiyo nimeweza kuwaonyesha unaweza ukajazia kitu na wakapata matokeo bora zaidi ya tafiti zao kuliko kutegemea tarakimu peke yake.
Washiriki waliopata mafunzo hayo wamesema yatarahisishia kufanya kazi kwa uweledi na kujiamini.